Karibu tena mtazamaji, ikiwa ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47Digital, @PaulKirobi. Tuandamane hadi tamati. Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC inafuatilia vipande vya ardhi vilivyonyakuliwa katika kaunti za Machakos, Makueni, Kitui na Kajiado vyenye thamani ya shilingi milioni 363. Afisa wa EACC wa masuala ya sheria na urejesho wa ardhi David Too amesema kwamba tayari wamefanikiwa kurejesha ardhi ya serikali katika kaunti ya Machakos yenye thamani ya shilingi milioni 50. Ardhi hiyo ilikuwa imenyakuliwa na watu wawili, ambapo mmoja alishindwa kotini na kurejesha ardhi kwa serikali. Mwandishi wetu Nicholas Mbai yupo katika eneo la ardhi hiyo na kwa sasa tunaungana naye atujuze mengi zaidi. Nicholas.
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos. Niliposimama ni sehemu ambapo tume ya kupambana na ufisadi nchini ama tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, maafisa wake wameweza kufika hii leo hapa katika kaunti ya Machakos ili kuweza kuregesha kipande cha ardhi ambacho kimenyakuliwa na watu wawili, wakieleza kwamba mtu wa kwanza aliweza kuregesha kipande hicho na vile vile wa pili naye akaweza kushindwa kwenye kesi mahakamani ambayo iliweza kuamuliwa mapema mwezi Januari. Naam, pengine kwa hapa taswira kamili nyuma yangu hapa ni kipande cha ardhi. Utaona jengo ambalo limejengwa hapa, ikiwa jengo hili ni la mtu mmoja kati ambao walikuwa wanyakuzi wa ardhi ambao wameweza kushindwa kwenye kesi. Na nyuma kabisa, nyuma ambao nyumba unaiona nyuma kabisa ni makazi ya OCPD wa kaunti ya Machakos. Ikifahamika kwamba kufikia sasa wanafuatilia ardhi katika kaunti za Makueni, kaunti ya Kitui, kaunti ya Kajiado na vile vile kaunti ya Machakos, ikiwemo ni pamoja na uwanja wa Machakos Prisons ama eneo la wafungwa katika kaunti ya Machakos.
David Too, I'm the Director of Legal Services and Asset Recovery at the Ethics and Anti-Corruption Commission. We are here today to witness a piece of land that was recovered through a court process. The Commission investigated an allegation of illegal alienation of land, which was carved out of a government premises. As we can see on the sides, there is a government house, and this is part of the compound of the government house, which belongs to the Ministry of Housing. So upon receipt of the allegations, the Commission investigated and thereafter instituted a suit for the recovery. And on the 26th of January this year, the court passed judgment in favor of the Commission, declaring the alienation of the said piece of land null and void, that it was allocated when it was reserved for use by the government, by Ministry of Housing. This land was subdivided into three parcels, and one of the persons who had one of the portions surrendered while we were undertaking investigations. This other one, we recovered it through the court process. And the one that is the house is standing on is still intact. It is still for the Ministry of Housing. So we are here to announce to the public that public land should be safeguarded. There is no need for the government to try and buy parcels of land when in the past instance it had their own parcel. So the EACC continues to enhance the recovery of properties that have been illegally alienated by public officials. And we are going to file recovery suit for all properties that have been illegally alienated within the region. Currently, we are pursuing parcels of land within Machakos, Kitui, Makueni, and Kitui, yes, Kitui, and even Kajiado. There are parcels of land which have also been alienated. And for instance, there is land belonging to Kenya Prisons, where 13 parcels are currently subject to a court process. We are also pursuing recovery of the same. So, and the property that we are pursuing within the region in terms of parcels of land which we have already filed in court is in the region of 363 million Kenya shillings. The land we are starting on, which was illegally grabbed and which the court has passed judgment in favor of the government, is worth around 30 million. The first one which was surrendered is worth around 20 million. So we've recovered properties worth 50 million At the place where we are standing currently. So the Commission continues to enhance the process of investigating and filing suits for recovery of the said parcels of land.
Na amekuwa ni afisa wa tume hiyo ya EACC akizungumza hapa kuweza kuelezea kwa undani kuhusiana na vipande vya ardhi ambavyo wanafuatilia katika kaunti za Machakos, Makueni, Kitui na Kajiado ambazo zina dhamana ya zaidi ya shilingi za Kenya milioni 363 ndizo ambazo kufikia sasa wanafuatilia katika kaunti ya Machakos, na vile vile wakaweza kufafanua zaidi kwamba wataendelea kuangalia zaidi iwapo kuna ardhi zingine za serikali ambazo zimenyakuliwa ili kuweza kuzirejesha kwa serikali. Mimi ni Nicholas Mbai, narudisha kwenye studio kwa matangazo zaidi.
Asante sana Nicholas Mbai kwa kufuatilia taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba gavana wa Busia Paul Otuoma kwa sasa anahojiwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC nchini kutokana na madai ya matumizi mabaya ya fedha. Kulingana na EACC, Gavana Otuoma aliyefika katika makao makuu ya EACC ukanda wa magharibi yaliyopo katika kaunti ya Bungoma amehojiwa kuhusu utoaji zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 kwa kampuni 26 zinazomilikiwa na familia yake pamoja na washirika wake. Otuoma vilevile akihojiwa kuhusu ukodishaji wa ploti moja yenye ekari 2.4 katika mji wa Busia kinyume na sheria.
I wish to confirm that he was summoned to our office today at the Bungoma office, where he is appearing to record a statement. He is not been arrested yet, but he is being interrogated. He is writing a statement, and we are also investigating him among other 8 officials of the county government of Busia for an alleged irregularities in procurement of various projects within the county of Busia. Among the projects that are being investigated is a project for parking for lorries. So you are all aware that Busia County is near our border town, and there are lorries that are supposed to be parked before they cross the border. So there was a project for construction of a park for a number of lorries, about 200 lorries, and there are alleged irregularities in the procurement of the same, and many other procurement irregularities touching on various projects where the county government officials are conflicted. They could be trading with their own proxies with the county government. So he's there to record a statement as we continue with our investigations. We wish to clarify that it is not an arrest, but he has come to record a statement as we pursue. But if they are to be found culpable, of course, the law will take its course.
Na mtazamaji, kutokana na hilo, acha kwa sasa tuungane naye mwandishi wetu Sostin Wanji ambaye yuko katika kaunti ya Bungoma tujuze mengi zaidi. Sostin, kama unanipata, tujuze kwa kina.
Naam, shukran Paul Kirobi. Tunakujia moja kwa moja kutoka mjini Bungoma, na ni kweli kwamba hii ni barabara ya kutoka Kanduyi kuelekea Musikoma, ambako kwenye ofisi ya EACC ambayo ni tawi la eneo la magharibi ipo hapa mjini Bungoma, na kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni kwamba gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma anaendelea kuhojiwa na maafisa wa EACC kwa zaidi ya saa 3 tangu kukamatwa kwake asubuhi, na kile ambacho tunaelezwa ni kwamba Gavana Otuoma ameweza kukamatwa kwa tuhuma ama kwa madai ya kuweza kufuja pesa za umma ambazo ni bilioni 1.4. Na tulielezwa ni suala ambalo liliweza kuthibitishwa na mnenaji wa tume ya EACC ambaye ni Stephen Karuga, akieleza kwamba Gavana Otuoma ameweza kukamatwa na kufikishwa katika ofisi za eneo hili la magharibi ya EACC iliyopo hapa mjini Bungoma. Mwanzoni tulikuwa tumeelezwa kwamba labda mahojiano ama kuhojiwa kule kungekamilika saa 6:30, ila kwa sasa tukienda hewani mahojiano ama kuchunguzwa kule hakujakamilika. Ni swala tu la kusubiri kuona ni yepi hasa ambayo yatakuwa yanatokea baada ya kuhojiwa kwake Gavana Paul Otuoma, na bila shaka tutaweza kumwarifu mtazamaji wetu yale yote ambayo yatakuwa yanajiri kutoka eneo hili la magharibi. Kirobi, la ziada sina, ni kumhakikishia tu mtazamaji yale yote ambayo yatakuwa yanatokea eneo hili, tutakuwa tunamjuza ni yapi hasa ambayo yatakuwa yametokea, ni hatua ipi baada ya kuhojiwa kwake hapa mjini Bungoma, ni hatua gani itakayochukuliwa.
Ni hayo tu kwa sasa, narejesha kwako. Mimi ni Wanji Sostin.
Asante sana Wanji Sostin, moja kwa moja akiwa katika kaunti ya Bungoma. Kwa sasa wacha tufululize hadi huko maeneo ya Baringo ambapo polisi katika eneo la Mukutani katika kaunti ya Baringo Kusini walilazimika kufyatua risasi hewani Jumatatu baada ya wananchi wenye hasira kuzuia usafirishaji wa vifaa vya ujenzi vilivyokusudiwa kujenga upya shule ya msingi ya Loramoru. Kama anavyotuarifu mwandishi wetu Mwaluse Meshak ni kuwa shule hiyo ilikuwa imefungwa kwa takriban miaka 13 kutokana na ukosefu wa usalama eneo hilo.
Milio ya risasi imetawala hapa na kusababisha mvutano kati ya wakazi, maafisa wa hifadhi wa msitu eneo hili la Baringo na maafisa wa polisi kuzuia shughuli za ujenzi wa shule hii ya Loramor kuendelea. Vifaa hivi vya ujenzi vilikuwa vikiletwa shuleni humu kutoka kituo cha polisi cha Mukutani ambapo vilikuwa vimehifadhiwa kwa takribani mwezi mmoja. Hali eneo hili ilizidi kuwa mbaya zaidi siku ya Jumatatu baada ya maafisa wa huduma ya misitu nchini kuzuia barabara kwa kutumia lori lao na hivyo kuzuia malori hayakuendelea na safari yao na kusababisha majibizano kati ya mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren na maafisa wa huduma ya msitu nchini.
And I want to urge the leadership in KFS that please don't bring local community politics when it comes to education of the children. As a civil servant, you should be supporting government on matters education.
Huduma ya msitu imeshikilia kuwa hakuna ujenzi utakaoendelea shuleni humo, wakidai kuwa ardhi hiyo ilitengwa kwa ajili ya msitu.
Let us not misuse positions that we have in government to undermine the efforts of the government to rehabilitate the children who have gone through these challenges of banditry. These ones are human beings. We need to be also supporting.
Shule ya msingi ya Loramor ilikuwa imefungwa kwa takribani miaka 13 kutokana na ukosefu wa usalama katika eneo hilo na baadaye kufunguliwa tena miaka miwili iliyopita baada ya hali ya usalama kuimarika.
Tangu tufungue shule wakati ilibomolewa, tulisoma chini ya miti na classes tulikuwa tunasomea chini ya miti na ilikuwa inaendelea kabisa. Chakula hatukuwa naye, lakini tunaona leo tumeletewa chakula.
Shule hii ilikuwa miongoni mwa shule 19 zilizoagizwa kufunguliwa na Rais William Ruto. Hatima ya shule hiyo sasa bado haijulikani kufuatia ubomozi wake wa ghafla unaodaiwa kufanywa na maafisa wa huduma ya msitu nchini, hatua iliongeza hofu na wasiwasi miongoni mwa wakazi wa Mukutani.
Watu wakakubaliana shule ijengwe, but leo tulikuwa tunangojea construction materials, but up to now tunaambiwa KFS in partnership with other gangs that was organized by Mukutani location chief Mr. Benjamin Lajer. So hatujui ni nini inaendelea.
Wakati taasisi za serikali zikiendelea kurushiana lawama, waathirika wakubwa zaidi wanasalia kuwa watoto ambao kwa sasa wanalazimika kusomea chini ya miti wakisubiri suluhu itakayoamua iwapo shule ya msingi ya Loramor itajengwa upya au itakuwa mhanga mwingine wa mgogoro huo. Mwaluse Meshak, TV47.
Asante sana mwandishi wetu Mwaluse Meshak kwa kufuatilia taarifa hiyo ambayo inaangazia hali ilivyo katika maeneo ya Baringo. Serikali ya kaunti ya Homa Bay imeanza kampeni ya kutoa hamasisho kwa wakulima na wafugaji ili kuweza kudhibiti visa vya magonjwa yanayoathiri mifugo. Hii ni baada ya vyanzo vya maji kukauka katika eneo bunge la Kabondo Kasipul. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa kilimo katika eneo bunge la Kabondo Kasipul, kaunti ya Homa Bay, Gavana Gladys Wanga amesisitiza kuwa kaunti hiyo itaweka mikakati ya kuwakimu wakulima na mifugo wakati kuna uhaba wa maji. Vilevile kituo cha kuwapa mifugo dawa pia kimewekezwa ili kudhibiti vifo vya mifugo.
Neno koso Namba 1 okelo dhok ka ineno koso ok ineno? Mano wach ma nyaka ineno gi
Jok ma megi pod ni oko, please. Ka in yamo mondo ing'e kama iluwo. Erokamano ahinya.
Chungura chunga wafua.
Drought is also a challenge. Like now, there is no water for animals to drink. So we are also appealing for the government to dig for us some dams which can help us during dry season, where our animals can get water. And after they have taken this dry grass, they get thirsty so much.
This is going to be a county-wide exercise, and we are targeting 206,000 livestock. We are specifically vaccinating cows this time round. We will come back on another round to vaccinate the other livestock that we have, but today we are specifically targeting the cows.
It is an initiative of the national and county government, and I'd like to encourage our farmers wherever they are that this vaccination is heavily subsidized by the government, our governments, the county and national governments, and therefore the part left for the farmer is a very small part. I think it's 50 shillings, but the vaccine is 160 shillings. So a big part of it has already been paid for, so by the county. So the farmers should just do the 50 shillings and make sure that we vaccinate, because if some animals are vaccinated and others are not vaccinated, and this is a transmittable disease, then we will be doing nothing. It will be zero work.
Na tukiachana na taarifa hiyo, baada ya kuzuiliwa kwa siku 23, mfanyabiashara Osman Elsek na mwenzake Gokmen Sandiki, wote raia wa Uturuki, wameachiliwa na mahakama ya Mombasa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na dhamana ya nusu milioni au pesa taslimu shilingi 200,000 mtawalia. Hivi leo baada ya kuwasilishwa mbele ya hakimu mkazi David Odhiambo, wawili hao wanakabiliwa na mashtaka yanayoendana na ufadhili na wanachama wa genge la ugaidi la Al-Shabaab pamoja na kumshambulia mwanaume mmoja katika eneo la Majengo Kanamai katika kaunti ya Kilifi. Wakili wa Waturuki hao wakiongozwa na Cliff Ombeta wamelalamikia shtaka linalowahusisha wateja wao na ugaidi, wakisema kwamba ni njama ya kuhujumu mikakati ya kibiashara ya raia huyo ambaye anadaiwa kuwa na biashara za takriban shilingi bilioni 6 nchini.
In possession of an article connected with the commission of a terrorist act. The particulars are on 14 January 2026 at around 17:23 hours at ATPU, Mombasa Police Station, you were in possession of a mobile phone.
The first accused person shall be released on a bond of 1 million with a Kenyan surety. Second accused to be released on a bond of 500,000 with an alternative cash bail of 200,000 and two contact persons. Accused to have their passports continue being deposited in court. We meet on 19th of February for pre-trial before this court.
Hatujali, kesi tutaendelea na tunajua kwa hakika kuwa haya mashtaka ni ya uongo kabisa. Tuna hakika kabisa hii ilikuwa ni kesi ambayo ilikuwa ni accident. Tuna hakika kuwa mkienda muangalie OB ya tarehe 12 na tarehe 13 Januari ya Nyali Police Station itaonyesha kuwa ilikuwa ni ajali ambayo imetokea upande wa Mtwapa.
Na tukiachana na taarifa hiyo, vikundi vya jamii katika maeneo tofauti nchini vimeungana ili kuhakikisha kwamba wanafunzi waliopata nafasi ya kujiunga na gredi ya 10 wanaripoti shuleni wakiwa na mahitaji yote muhimu. Kupitia mtandao wa Shofco Urban Network, viongozi wa jamii kutoka mitaa ya Nairobi hadi Meru na kaunti ya Kilifi wameratibu michango na kampeni za kusaidia familia zinazokabiliwa na gharama kubwa za kujiunga na shule za upili. Mpito wa kuingia gredi ya 10 huja na mzigo mkubwa wa kifedha ukiwemo karo, sare na vifaa vya masomo, hali ambayo inachelewesha au kuzuia wanafunzi wengi kuanza masomo.
Sani members tukachanga kidogo kidogo na tukampeleka shule kulingana na ile uwezo wetu. Nashukuru sana kwa Shofco kwa sababu wameunganisha community, tuko pamoja vikundi, na kwa hiyo ndio ombi letu, kwa sababu ile roho Ken Ondende ako naye, imetuingia pia sisi kwa sababu ako na huruma ya kusaidia.
Tukiingia kwa nyumba unapata watu wako na shida tofauti tofauti. So kwa community hapo tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja, tunapata watoto wengine wajaenda shule, tunajaribu sana tuwapeleke hata kama kwa chiefs waandikiwe barua ya waende shuleni.
Zilikuwa kwa within the community about grade 10, because grade 10 wenye walipita wengine hawakujiweza kuenda shule. So as a community and as leaders within the community, tuli come up as ladies, tukachanga kidogo kupea mtoto mmoja kwenda nayo shule. Then ingine yenye tulifanya ni kuchukua watoto kwenda nao kuandamana na wao hadi kwa chief kudhibitisha kumbe kuna mahitaji ya hawa.
Na tukitoka huko, wacha tufululize tuelekee maeneo ya Kwale ambapo imebainika kuwa asilimia 25 ya miti ya mikoko imeharibiwa katika kaunti ya Kwale kufuatia ukataji wa mikoko na uchafuzi wa mazingira. Kikundi cha vijana kilichoongozwa na shirika la Pro Green Shepherds kimeanzisha harakati za urejesho wa mikoko iliyokauka na kukatwa kutokana na kibinadamu. Aidha, vijana hao walishiriki katika upanzi wa miche ya mikoko katika kijiji cha Makongeni, eneo bunge la Msambweni, wakiwa na lengo la kuelimisha jamii zinazoendeleza uhifadhi wa mikoko kuhusu mpango wa hewa kaa.
One benefit ya mangroves ni kwamba we can as well enhance agriculture through mangrove, kama hizo initiatives za kufanya beekeeping ni miongoni ambazo ni vitu ambazo zinaleta sustainability to the economic, and it's a part of economic empowerment ambavyo tunajaribu kufanya katika jamii yetu ili kuhakikisha kwamba mwisho wa kuisha tukipanda miti si kupanda miti peke yake ama si kupanda mikoko peke yake, bali pia kuna tonge mtu anapata.
Kwangu carbon credits mimi ninaona haipati kusaidia the community kwa sababu community hawajaelewa, hawajapata kuelewa jinsi ambavyo carbon credits inafanya. Watu kweli wanapanda hizo miti, watu wanahifadhi mazingira, but watu hawajaelewa jinsi ambavyo carbon credits itaweza kuwasaidia.
Na tukiachana na hayo, tukitoka maeneo ya pwani, wacha tuelekee magharibi ya Kenya ambapo ushirikiano wa eneo la magharibi ya nchi na serikali umetajwa kuwa njia ya pekee itakayosaidia katika kuboresha maendeleo kwa wakazi wa mkoa huo. Viongozi na wananchi wametakiwa kuiunga serikali ya Kenya Kwanza kikamilifu ili kuweza kunufaika na miradi ya maendeleo. Kauli hii imeibuliwa wakati viongozi wa eneo hilo walipohimiza mshikamano na serikali wakisema kwamba ni hatua muhimu ya kuweza kuhakikisha miradi ya maendeleo inayofikia wananchi moja kwa moja. Isaac Fwamba na taarifa kamili.
Huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukizidi kukaribia, serikali ya Kenya Kwanza inazidi kuimarisha juhudi zake za kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wakazi wa ukanda wa Magharibi. Baadhi ya viongozi wanaoegemea mrengo wa serikali katika ukanda wa Magharibi sasa wanazidi kuipigia upato serikali ya Kenya Kwanza, huku wakazi wakihimizwa kushirikiana na serikali kwa nia ya kupokea maendeleo.
Barabara ya lami fungua.
Mbunge wa Sirisia John Waluke amesisitiza umuhimu wa wananchi kushirikiana na serikali ili miradi ya maendeleo iwafikie kikamilifu.
Na ndio tutaenda this time, tunaenda hivyo vile inaenda. Wale wanapaki nyuma wajua hakuna chochote. Wewe fanya hesabu, ukipaki nje kwa opposition uone utaendelea tu kupaki hapo. Tuko sure we are campaigning na tunapika hesabu. Kura ni hesabu ya Ruto kuingia second term. Hakuna makosa amefanya. Makosa ile Ruto anafanya ni maendeleo kila pahali, na anapenda wananchi. Sasa hiyo sisi hatuoni mbaya.
Mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase amesema ushirikiano wa viongozi na serikali ndio mbinu ya pekee kwa wakazi kunufaika kikamilifu kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo eneo hili.
Kama ni maendeleo, tumeulizana maendeleo tutatoa wapi? Hatuwezi tukapata maendeleo kwa opposition, kwa kelele, kwa matusi. Maendeleo itapatikana kwa serikali. Na ndio kwa sababu tumekubaliana lazima tufanye kazi na serikali ya William Samoei Ruto, sababu William Samoei Ruto ndio rais wa sasa, na tutaendelea kumuunga mkono mpaka 2027 tumrudishe tena for another term.
Sisi kama viongozi tunasema kwamba wakati huu umefika tuwe watu ambao wanaongea neno moja, Haitakuwa cha kufaidi mwenzako iwapo mimi kazi yangu itakuwa ni kumtusi mwenzangu ambaye pia ni kiongozi. Lakini tuache mambo ya matusi. Kama nina shida mnikosoe tofauti, ili kwamba tuwe jamii ambayo inaongea ndimi moja, jamii ambayo ina mwelekeo mmoja.
Upande wake mbunge wa Kiminini Kakai Bisau amesema uhusiano baina ya vyama vya kisiasa katika eneo hili huenda ukawa na umuhimu mkubwa, hatua ambayo anasema itaboresha pakubwa demokrasia na uongozi bora nchini.
Wale ndugu zetu wengine wakubwa ikiwemo Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Oparanya na wale wengine wote tutawaleta ndani ili tuweze kusemezana kwa pamoja na pia tuweze kutafuta nafasi yetu kikamilifu katika serikali hii. Tukiweza kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa William Ruto, tuhakikishe kwamba tunaleta maendeleo huku kwetu.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Naam, bila shaka mtazamaji, zikiwa zimekatika dakika 26 baada ya saa 7 kamili, taarifa yake Isaac Famba kwa sasa, wacha tupeleke katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Ouma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Theological, meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke Tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasupuni.
CP unit ni Punet.
Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about...
Piga, piga.
Sawa basi. Nasema, that ongea hivi the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
Never.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m.
Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
Next time you need fresh lemon juice, microwave a lemon for 7 to 10 seconds. Then, roll the lemon back and forth under your palm on the counter. When you squeeze, you'll get more juice from the lemon with way less effort.
Start your day with Relationship Wednesday from 8 a.m. to 9 a.m. with Ann Odida. Dive deep into the dynamics of love, friendship, and family as we explore the stories that shape our connections. Then, satisfy your appetite with Tasty Wednesday from 9 a.m. to 10 a.m., where Ann serves up delicious recipes, cooking tips, and the latest food trends to inspire your next meal. Relationship Wednesday and Tasty Wednesday, every Wednesday, 8 a.m. to 10 a.m., only on Morning Cafe.
Your nose alone won't always tell you if your eggs have gone bad. To find out, gently place uncooked eggs in a bowl of cold water. If an egg sinks to the bottom, it's A-OK. If it floats, it's seen better days.
Naam, karibu tena mtazamaji, ikiwa ni saa 7 dakika 33 saa za Afrika Mashariki. Karibu kwa sasa tuzidi kusonga mbele. Kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine ambapo vijana nchini wameshauriwa kukumbatia kazi za teknolojia na ujasiriamali ili kuweza kuziba pengo la ukosefu wa ajira nchini. Anajiri huku vijana wakiwa asilimia 75 ya idadi ya Wakenya kulingana na takwimu za KNBS. Wakizungumza jijini Mombasa wakati wa uzinduzi wa eneo la biashara kwa vijana, washikadau wamedai kuwa ujuzi wa kidijitali utawezesha vijana kupata ajira katika sekta ya ubaharia na mazingira ukanda wa Afrika Mashariki. Aidha, vijana zaidi ya 600 walinufaika na nafasi za ajira katika mpango wa Westwell Startup mwaka 2025.
There's a lot of us out here that go through a lot of challenges, are not able to even live within a dollar a day, which is a huge problem. We've also relied on a system that pushes for more of employment than self-employment. So as a hub, it's sad to see the huge numbers of unemployment, but that's also where we try and fill in the gap.
Given the statistics around employment, rather unemployment for the youth, then for us it was just a way of bridging this unemployment.
I also attended the Ubunifu Hackathon, where I got to play around design thinking and ideation up to prototype making, and that is something that was Extra new to my mind, but after there, I got to apply that in my life, and I'd really like recommend youths out there, locals, to like visit the Westerwelle because the future is bright.
Also had a challenge of doing cross-border trade with travel agents that are in Tanzania, Uganda, because we didn't have the knowledge on how to get them. But when we came to the program, we were able to be given the best travel agents that we work with across East Africa, those that handle our clients, that makes our work same.
Na tukiachana na taarifa hiyo, moto mkubwa uliotokea usiku wa Jumatatu katika eneo la Shauri mjini Embu umeharibu mali ya thamani ya mamilioni ya pesa na kuacha mamia ya wafanyabiashara katika hali ya sintofahamu. Chanzo cha moto huo bado hakijajulikana. Taarifa kamili imeandaliwa na Susan Locho.
Mali ya thamani ya mamilioni ya pesa iliteketea baada ya moto mkubwa kuzuka usiku wa Jumatatu katika eneo la Shauri mjini Embu.
Ile mali ambayo iliharibikia hapa mahali hapa ni mingi sana kiasi ya kukua ni more than a billion.
Moto huo ulianza majira ya saa 3 usiku ukasambaa kwa kasi katika eneo lenye karakana za kutengeneza bidhaa za mbao, maghala na maduka ya vifaa vya mbao na kuharibu biashara nyingi.
Kuwa kwa kila mwaka moto inawaka, tunakuja tunaambiwa pole, tunarudi katika biashara zetu, lakini haifiki mwisho.
Takriban wafanyabiashara 300 wameathirika wakipoteza bidhaa zao, malighafi, mashine na zana za kazi, huku wengi wao wakitegemea biashara hiyo kama chanzo chao kikuu cha kipato.
Sasa hii ya the second time ambayo imechomeka, nimekuwa na more than a million na zote zimechomeka, hakuna kitu hata moja nimeweza kuokoa.
Juhudi za kuzima moto zilikumbwa na changamoto baada ya kikosi cha zimamoto kudaiwa kukosa maji ya kutosha, huku bomba la maji la gari la zimamoto likiharibiwa na watu wasiojulikana, hali iliyolemaza shughuli za uokoaji.
Mimi nilikuwa na kazi ambao hapa nimechomekewa na mashini around 15. The highest ilikuwa but machine ilikuwa ya 1.2 ikiwa mpya.
Wafanyabiashara wametoa wito wa uchunguzi wa kina, huku waathiriwa wakikabiliwa na hasara kubwa, wengine wakipoteza uwekezaji wa mamilioni ya pesa. Susan Locho, TV47.
Asante sana Susan Locho kwa taarifa hiyo. Wafanyabiashara wa samaki katika soko la Lodwar wamejitokeza na kukashifu kuvamiwa na majangili kila mara, wakisema kwamba visa vya utovu wa usalama umekithiri mno, wengi wao wakiporwa wakati wa usiku. Wakizungumza mjini Lodwar baada ya mtu mmoja kupigwa risasi na wengine wao kuporwa hapo jana baada ya wao kuvamiwa na majangili. Wafanyabiashara hao wanasema kwamba maisha yao sasa yamo hatarini. Wametaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha wafanyabiashara hao wanalindwa kila wakati. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Turkana ya Kati, Evans Ombui, amethibitisha tukio hilo akiahidi kuchukua hatua mahususi ili kuwalinda wafanyabiashara hao.
Yale tumepata jana, tumeshambuliwa na wakora. Hapa tumepoteza mtu, amepigwa risasi, ako hospitali ICU. Na challenge ambayo tumepata kwa hii soko ni kwamba sisi tunazingirwa na msituni. Hiyo ndio advantage hao watu kuchukua. Huyu mwenye amepigwa risasi ni cleaner wa hapa hii soko. Tangu amekaa amefanya hii soko karibu mwaka 15. Ndio amepatikana jana risasi akikimbia.
Wakati walikuja walikuwa na bunduki na mimi naye nilikuwa na pete, nikapigwa simu. Lakini ile kitu nilijua, nikakuja nikaona M-Pesa pamoja na ofisi ile anatogo wakafunja huko naye wakachukua pesa 250,000, M-Pesa moja 310,000, hiyo ngine 210,000, alafu hiyo ngine mafuta wakachota pesa hapo hivyo 150.
Fanya kwa M-Pesa. Sasa jana jioni saa 1:30 liona tu watu wawili wakituingilia,
Wakaingia, mmoja alikuwa na bunduki, mwingine akaingia na kisu. Wakaingia kwa duka yangu, wakachukua pesa yote nilikuwa nayo na 210 yote wakabeba, cash yote nilikuwa nayo.
Ikiwa watu wawili wanakuja kulilisha wamama wawili kwa sababu ya bunduki wawili, ambaye serikali inatosha kuja kuwachunga. Sasa sijui leo tunapigwa watu ya samaki. Msisahau wakitumaliza watawafikia. Kama msipozuia saa hii bado itawafikia. Itaanza tu kando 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 itawafikia.
Sisi ni watu wenu kweli, mnatujali kweli? Kwa sababu hata ukiangalia ile muda saizi hii soko imechukua bila security, sababu hii samaki yenye inafanywa hapa inaenda mahali popote Kenya hii.
Na tukitoka huko, huku eneo la Ganze likiongoza katika idadi ya mauaji ya wazee katika kaunti ya Kilifi kwa shutuma za uchawi, wazee wameungana na kuanzisha mradi wa ufugaji wa mbuzi ili kubadilisha dhamira hiyo na kuweza kujitegemea. Wakizungumza eneo la Matano Manne katika kaunti ya Kilifi, baadhi ya wazee wametaja kuishi kwa hofu na kutengwa na jamii zao, hali ambayo imechangia umaskini eneo hilo. Aidha, mashirika ya kijamii yameanzisha mpango wa kuunganisha wazee na vijana kama njia mojawapo ya kudumisha amani.
Kwa tukiona wazee wananyanyaswa, haswa wakifika umri wetu, wengine hata wanasingiziwa kuwa ni wachawi na wanakatwa katwa, wanakotwa. Kwa hivyo tunaona tukija pamoja namna hii na tukisaidiwa na shirika kama hili ambalo limekuja kwa wakati unaofaa, itakuwa ni manufaa mazuri sana kwa sisi wazee.
Jua pia eneo hili lilikuwa na idadi kubwa sana la wazee ambao wanauawa kwa kusingizwa kwamba ni wachawi. So ni matumaini yetu kwamba hawa wazee watakuwa kielelezo kwamba si masuala ya uchawi, ila ni tuwatambue na vipawa vyao na talanta zao, na maisha yatabadilika katika eneo hili la Matano Manne.
Tuungane pamoja tuweze kufanya kazi ili tuweze kupunguza mauaji ya wazee na hata dhuluma za wazee.
Katika mradi wa mbuzi tulifikiria ni mradi ambao kidogo ni rahisi kushinda labda miradi mingine, kwa sababu kila mtu atajukumika, tuwatunze na tutoke katika lile lindi la umaskini ili na tusiwategemee watoto wetu ambao sasa wametugeukia.
Tunasaidiana kimawazo na hata kifedha katika zile changamoto zetu pia ambazo tunazipata, tunaweza kushirikiana ili kuona kuwa tunazitatua.
Naam, na tukitoka maeneo ya Kilifi, wacha tuelekee maeneo ya Taita Taveta ambapo viongozi wa kitaifa katika kaunti ya Taita Taveta wanaitaka Wizara ya Madini kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti hiyo wananufaika na rasilimali zilizopo kwenye kaunti hiyo, hasa madini. Viongozi hao wakizungumza katika hafla iliyohudhuriwa na katibu katika wizara hiyo Hadri Kimtai, wamesema kwa miaka mingi sasa madini yanatolewa kwenye kaunti hiyo, huku wananchi na serikali ya kaunti ikikosa kunufaika. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na mwito unatolewa kwa serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Madini kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wanapata kunufaika na rasilimali zilizoko kwenye kaunti hii.
Kitu cha kwanza napenda kuomba Bwana PS, tuko na hii barabara ya kutoka Ndii mpaka Mwakitau. Tafadhali Bwana PS, naomba hilo ulipeleke kwa President kwamba ikiwa atatuangalia kwa hii barabara, kwa sababu saa hii uchimbaji wa mawe ukianza kutakuwa na vumbi nyingi, na hiyo vumbi bado tunahitaji kwa sababu tunataka kupata upato, lakini kwa ajili ya afya za wanadamu tunaomba tafadhali kama anaweza kutuwekea kalami tu.
Nashukuru na naunga mkono hii barabara kutengezwa. Barabara hii ikitengezwa itagusa Voi, itagusa Wundanyi, itakwenda itagusa pia wapi? Mwatate. Ni barabara unagusa moja, lakini unakuwa Wataita na Wataveta wana feel hii ni barabara inatusaidia. Kama mtu anatoka Nairobi na ni Mtaveta, akiingia hapa, akienda akitokea Mwakitau, amekuwa karibu hajakuwa karibu.
Sisi pia Mwatate tuko na maeneo ambayo yamevamiwa pia na wachimba migodi wa nchi. Tuko na investor mmoja Na wengine ambao wako pale, lakini yule ambaye namtaja Bridges amechimba pale sasa ni trilionea huko. Tunasikia kwamba anarudi tena, sio anarudi na dirisha ama anarudi na nini, kujachimba madini pale, na hakuna hata choo ametujengea kwa miaka yote amekaa pale. Jambo la aibu sana, na wananchi wamenituma hivi na kueleza ya kwamba kusifanyike chochote mpaka tufanye public participation vile tumefanya hapa. Tuelewane ya kwamba yeye anaingia pale kivipi.
Najua PS hapa Taita Taveta kuna watu wamekuwa wakichimba madini mawe miaka mingi na wametajirika, lakini hawajailipa hata shilingi kwa gavana Mwadime. Hata shilingi. Tuko na huyo Rockland kule Kasigau. Is one of the richest people in this part of Africa. Lakini uliza county imetengeza shilingi ngapi kutoka kwa Rockland? Zero. Ukienda kule kuna kampuni inaitwa Aqua. Pale tu bado ni wadosi wengine na wajua. Pale Kasigau. Hiyo imetengeza pesa miaka nenda miaka rudi. Hakuna hata shilingi imeingia kwa county hapo. Wanatoa pesa wakiondoka. Tuko na hiyo imeitwa hapa Bridges International. Mpaka sasa hivi wanataka kufanya something ya kurudisha mkono. Lakini tuwaulize, hiyo pesa yote wametengeza for the last 40 years, mbona tujapata hata kitu?
Ni wito wa viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wakisema kwa miaka mingi sasa bado hawajanufaika na rasilimali zilizoko. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Naam, tukiingia michezoni ni kwamba timu ya kinadada ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Starlets wanazidi kunoa makali huku Kenya ikitarajiwa kucheza dhidi ya Tanzania tarehe 7 mwezi huu wa pili kwenye mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026. Kenya ilifuzu kwenye hatua hii baada ya kuitandika Ethiopia kwa wingi wa mabao 4-1. Kocha mkuu wa kikosi hicho Jacqueline Juma ana imani kuwa kikosi chake kitaitandika Tanzania huku Kenya ikisaka kufuzu kwenye kombe la dunia kwa mara ya pili mfululizo.
Yes, again. Yes. Quicker. Quicker.
Kwingineko ni kwamba klabu ya Sunderland iliandikisha ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Burnley.
Bila shaka mtazamaji, dakika 55 53 kunradhi zimekatika baada ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Kufikia hapo mie sina la ziada, natamatisha TV taarifa za TV47 Matukio mwendo wa saa 7. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, asante sana kwa wale wote waliofanikisha kipindi hiki kuanzia mwendo wa saa 4. Shukran.